Naam. Faslun asbabu tayammum, sababu za kutayammam. Thalathatu ni ngapi? Ni tatu. Vitu vinavyomfanya mtu atayammam, kuna sababu tatu. Sababu ya kwanza faqdul mai, ni pale mtu atakapokosa maji. Pale mtu atakapokosa nini? Maji. Na kukosa maji hapa ni mukhtasar, ila ukipana kidogo, mfano kitabu Mukaddima, Shekhe pale ametoa maelezo kidogo tu, akasema hivi, kukosa maji iwe ni kuna kitu anaita haddi al-ghauthi. Haddi al-ghauthi, haddi al-ghauthi ni ule mpaka ambao mtu anaweza kuitisha msaada na watu wakamsikia. Yaani tukiwa hapa Donge, maji yamekatika, hautaruhusiwa kutayammam, labda yale maji yatakapokuwa zaidi ya nini? Ya haddi al-ghauthi. Kwa maana ukiambiwa labda Nuruhuda pako na maji, tabidi uende. Ukiambiwa sio Khuzaima, akule Khuzaima ni mbali sana. Ukiambiwa labda hata Nuru inawezekana ikawa ni mbali. Yaani haddi al-ghauthi manake ni yale masafa ambayo ukiitisha msaada watu wanakusikia. Hivi mfano labda unaenda kuyatafuta maji bichi kwa bibi, hivi ukinyongwa huko ukipiga kelele hapa tutasikia? Sasa kule ni mbali. Kule nini? Kule ni mbali. Unatakiwa uyatafute maji katika eneo ambalo masafa yake hata ukiitisha msaada watu wanakusikia. Huo ndio mpaka wa kuyatafuta nini? Kuyatafuta maji. Ama zaidi ya hapo, kuwa huko ninakokwenda kama nikikabwa huko nikikwidwa hakuna atakayenisikia, basi hauna uwajibu wa kwenda kuyatafuta, itabidi tu utayammam. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni faqdul mai, pale mtu atakapokosa maji. Sababu ya pili walmaradhu, pale mtu atakapokuwa na maradhi. Na maradhi yanatofautiana. Kuna yale maradhi kwa maana kama atatawadha inawezekana akafa. Mfano kuna hadithi, kuna sahaba mmoja alipasuliwa kichwa. Hadithi inaitwa qissatu almashjuj, yani mtu alipasuliwa. Yule bwana alipasuliwa kichwa akajifunga kitambaa, sio kitambaa kile. Sasa akapatwa na janaba. Baada ya kupatwa na janaba akataka ushauri kwa wenzake, nasemaje? Akamwambia nenda ukaoge. Akaoga, yale maji yakaingia katika kichwa, yule bwana akafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishwa ile habari akalaumu sana, akasema inama shifaul ayyi as-su'al, ponyo ya ujinga ilikuwa ni kuuliza. Akamwambia nyinyi mshamuua ndugu yenu kwa sababu ya ujinga, ilikuwa inamtosha tu hata kutayammam. Kwa hiyo katika kutayammam inawezekana kuna maradhi. Sasa unaangalia kwamba haya maradhi kama nitatumia maji inawezekana ndio ikawa ni safari, basi muda huo haipaswi wewe kutumia maji. Au maradhi mengine kama nitatumia maji basi maradhi yangu yataongezeka, basi muda huo hauruhusiwi kutumia maji, ni katazo, kwa sababu kuilinda nafsi ni jambo ambalo limeamrishwa. Allah anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kwa sababu ya pili ni pale mtu atakapokuwa na nini? Na maradhi. Sababu ya tatu walihtiyaju ilaihi, ikiwa atayahitajia maji hayo na kuyahitajia maji hayo liatashi hayawani, kwa sababu ya kiu cha mnyama. Liatashi, kwa sababu ya nini? Ya kiu hayawani, cha mnyama muhtarami, mwenye kuheshimiwa. Sababu ya tatu itakayomfanya mtu aruhusiwe kutayammam.
Ni wakati gani? Ni pale yale maji atakapoyahitajia, alihtiyaju ilaihi, pale atakapoyahitajia hayo maji, liatashi hayawani, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kiu cha mnyama. Yani uko na maji alafu uko na mnyama wako, ukaona kwamba haya maji nikiyatumia huyu mnyama atakufa na kiu, basi itabidi muda huo wewe utayammam, kisha yale maji umpatie nani? Mnyama. Kwa hiyo hii pia ni sababu ya tatu, pale atakapohitajia maji hayo kwa ajili ya kiu cha mnyama. Kisha mnyama mwenyewe akamwekea kaidi, awe ni muhtaram. Awe nani? Muhtaram. Na tukisema asema hayawanin muhtaramin, awe ni mnyama ambaye anaheshimiwa. Tukisema mnyama muhtaram ni yule ambaye haifai kumuua, ndio maana muhtaram, haifai. Yani utatayammam na maji utampa mnyama, lakini sharti huyo mnyama awe hairuhusiwi kumuua. Kama mnyama huyu anaruhusiwa kuuliwa, basi haijuzu wewe kutayammam kisha ukampa maji. Kampa nini? Kampa maji. Kisha anasema ghairul muhtarami, na yule asiyeheshimiwa ambaye sasa huyo anaweza kuuliwa. Sitatun, wanyama sita ambao hawana heshima, yani inajuzu kuwaua. Hayawani, yani hayawani ni kila chochote kinachotambaa tambaa ambaye kinaitwa hayawani pia. Tumeelewana? Kwa anasema ghairul muhtarami, sasa yule asiyeheshimiwa, wanyama wasioheshimiwa wako wangapi? Wako sita. Wa kwanza ni tariku swala, tariku swala. Huyu ni mnyama ambaye hana heshima. Tumeelewana? Tariku aswala, huyu ni mnyama ambaye hana nini? Hana heshima. Kwa mujibu wa madhhabu hii ya Imamu Shafi'i ni kuwa mtu mwenye kuacha swala huyo si kafiri, huyo sio nani? Bali ni kufrun duna kufri. Ukafiri wake ni ukafiri, ila si ukafiri mkubwa. Na moja ya dalili ni pale Mtume aliposema kwamba mtu wa mwisho kuingia peponi ni mtu ambaye atakuja kutoka hakuwahi kufanya amali yoyote isipokuwa kitakachomtoa kwamba alikuwa ametamka nini? Shahada la ilaha illa Allah, ndio kitakachomtoa wapi? Motoni. Manake huyo hakuswali, hakwenda hija, lakini alikuwa na nini? Na shahada. Kwa hiyo akasema ile hadithi inayosema man taraka swala faqad kafara, wasema ndio ni ukafiri, lakini ukafiri mdogo, kwa sababu hata Mtume anasema sibabu muslim fusuqun wa qitaluhu. Waislamu wakipigana ni ukafiri, lakini je, Waislamu wawili leo wakipigana ndio wamekuwa makafiri? Hapana, ni ukafiri lakini si ukafiri mkubwa. Ni ukafiri lakini si ukafiri. Kama unavyojua kwamba kuna shirki ndogo na kuna shirki. Je, shirki ndogo mtu atoka kwenye Uislamu? Hatoki. Ila wanasema ulama wa Shafiia kuwa huyu tariku swala si kwa maana tukisema sio kafiri ndio amesalimika, bali itabidi auliwe, itabidi auliwe kwa sababu ya kuacha nini? Ya kuacha ibada ya swala. Na haya ni maelezo, ni pia ni msimamo wa sahaba Abdullah ibn Abbas kuwa mwenye kuacha swala ni ukafiri bila ukafiri mkubwa, na yeye anatakiwa auliwe kwa sababu ya kutokuacha ibada, kwa sababu ya kuacha ibada ya swala. Kama hatauliwa basi afungwe jela. Kifika kule jela apewe nasaha, shekhe swali, shekhe swali. Atakaa jela mpaka pale atakapoanza kuswali. Asipotaka kuswali atabakia maisha yake kuwa anakaa jela. Kwa hiyo huyo ni mnyama wa kwanza mwenye kuacha swala. Sasa mimi niko na maji ya kutawadha, halafu muda huo huo Kuna tariku swala pale, ambia shehe, naomba maji na kufa. Ambia kufa tu. Wewe kufa kwa sababu wewe sio muhtaram. Wewe sio nani? Sio muhtaram. Yani kanu wewe ulikuwa ni kafiri kwa mujibu wa kauli za ulama wengine. Lakini sisi Shafi'i tukakwambia wewe sio kafiri, lakini unatakiwa ufe. Kwa hiyo sasa mimi sikupi nini? Sikupi maji. Wa pili, wazani muhsan, na mzinifu aliyeoa au kuolewa. Kwa sababu huyu hadhi yake mzinifu anapozini kama ameoa ameolewa, hukumu yake ni nini? Pigwa mawe. Sasa mimi siwezi nikaacha kutayamma, nikaacha kutia udhu eti nimpe maji mzinifu ambaye kashaoa au kashaolewa, eti kwa sababu uko na kiu ya kufa. Afe, kwa sababu hukumu ya Kiislamu huyu ni kuuliwa. Walmurtaddu, na mtu aliyeritadi pia. Mtu aliyeritadi akakuomba maji huwezi kumpa, kwa sababu hukumu yake ni kuuliwa pia. Man badala dinahu faqtuluhu. Walkafiru alharbi, na kafiri ambaye ni harbi. Harbi, kuna kafiri ambaye anaitwa kafiri dhimmiyu. Dhimmiyu haifai kumuua, na Mtume amesema atakayemua kafiri ambaye ni dhimmiyu, huyo hatopata harufu ya pepo. Dhimmiyu ni kafiri ambaye anaishi na Waislamu kwa amani, kwa mikataba, bila ya kuwafanyia fujo. Alharbi inatokana na neno harbu. Harbu ni vita. Harbiyu ni yule anayepiga vita wazi wazi Uislamu. Sasa huyu ukimwona anakufa kwa kiu, huwezi ukaacha kutawadha umpate nini? Maji, afe tu. Walkalbu alaquru, na mbwa koko. Na mbwa, sio kila mbwa, mbwa koko. Au hawana maana, kwa sababu Mtume anasema yoyote atakayefuga mbwa kila siku katika mema yake zinapungua kirati hizi mbili katika mema yako. Isipokuwa akavua Mtume akasema illa kalba harfin au mashia, yule mbwa ambaye utamtumia katika kuwinda au shambani mifugo ile kuwinda, kulinda mifugo, au yule utakayemtumia pia kuwindia, yule hauliwi yule, kwa sababu yule yuko na kazi maalum, yupo na kazi kwa hiyo yule hauliwi. Walkalbu lako, unaambiwa yule mbwa aliyetajwa katika wakalbun basitun dhira'aihi bilwasile. Wanachuoni wa tafsiri wasema hivyo. Unajua kwa nini yule mbwa alitajwa pale? Yani kitendo tu cha kusuhubiana na watu wema akatajwa. Mpaka leo yule mbwa pale tumtaja wa kalbun basitun dhira'aihi bilwasil, kwa sababu tu kasuhubiana na watu wema. Kwa hiyo tupende kusuhubiana na watu wema, tatajwa pamoja nao. Wasema?
Siku hizi
Siku hizi kivipi?
kwamba na sasa tukujiana nao pia utatajwa nao.
Utatajwa nao. Kwa nani? Sasa watakujifunza kwa kina nani Sheikh? Mtume anasema almar'u ma man ahabba yawm alqiyama. Utaki hilo. Tashabbahu bilkirami fa illam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamjawa kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kwa sababu kujifananisha nao tu ni kufaulu. Au hata kumwiga Diamond Sheikh.
Sema wale fulani si katika vipenzi vyangu.
Laisa bani fulani min awliya, kitu kama hicho.
Ndoka.
Haya. Kwa hiyo Sheikh asema na kalbu al-aqur. Halafu yule mbwa yule pia yule kalbu al-muallam. Kalbu si mnamjua?
Yule aliyefunzwa yule. Pia ule wanasema, je, kama unataka kumuuza inafaa kula pesa zake? Acha hayo. Wanasema yule kwa heshima yake hauliwi. Yule kalbu almuallam, kama Mtume alivyosema, idha arsalta kalbaka almukallab, unapomtuma yule mbwa wako aliyefunzwa, basi huyu mbwa huyu hauliwi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile elimu uliyomfundisha ya kwenda kuwinda. Ile elimu ile inamfanya yule mbwa awe na nini? Na heshima. Je, binadamu akiwa na elimu ni zaidi. Walkhinziru, na nguruwe pia, hawa ndio wanyama ambao hawana heshima. Faslun, shurutu tayammumi 10, sharti za kutayammamu ni 10. An yakuna biturabi, iwe ni kwa mchanga. Wa an yakuna turabu, na uwe mchanga tahira, ni tahara. Wa alla yakuna mustamala, na usiwe ni wenye kutumiwa. Mustamala, usiwe umetumiwa. Yani amekusanya mchanga mtu amepiga pale, halafu na wewe unakuja unakusanya. Tafuta wa kwako. Alla yakuna mustamala. Wa alla yukhalitahu, na wala usichanganyike na daqiq. Daqiqi kama vile unga wa ngano, wa nahu na vitu vingine. Nahu hapo kisha kasema kama vile zaafarani, yani uwe ni mchanga kama mchanga, usichanganyike na nini, na daqiq, unga wa ngano au zaafarani, vile vitu vya unga unga vile. Huo mchanga usichanganyike, huo ni mchanga kama mchanga. Wa an yaksidahu, na aukusudie kwamba huu ndio naufanyia tayammum. Wa an yamsaha wajhahu, na apanguse uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, bidarbataini, kwa mapigo mawili. Wa an yamsaha wajhahu, apanguse nini? Uso wake, wa yadaihi, na mikono yake. Baadhi ya vitabu vingine vya fiqh zingine wanasema ni apanguse viganja, sio nini, sio mikono. Hapa Sheikh asema utapangusa uso pamoja na nini, na mikono, kama Allah alivyosema wamsahu aliposema au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, panguseni nyuso zenu pamoja na mikono yenu. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i anasema hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nini? Ametaja mikono, hakutaja nini? Viganja. Na ziko baadhi ya hadithi zikionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa maelekezo kwamba ni kupangusa nini? Mikono mizima. Lakini pia ziko hadithi zingine zikionyesha kwamba ni kupangusa nini? Viganja, tena mara moja. Na ziko hadithi nini, uso kunakuwa na nini, na pigo lake, mikono nayo inakuwa na pigo lake. Yote ni masala yako. Wa an yamsaha wajhahu wa yadayhi, na mikono yake, bidarbataini, kwa mapigo mawili. Yani pigo moja ni kwa ajili ya uso, pigo lingine kwa ajili ya mikono. Wa an yuzila najasata, na aondoshe najisi awalan, awalan, kwa mara ya kwanza kabisa. Yani kabla hujatayamam kwanza uondoshe nini? Najisi. Wa an yajtahida fil qibla, kisha ajitahidi kuelekea wapi? Qibla. Yani wewe kabla hujatayamam kwanza utafute kibla kiko wapi, sio utayamam baada ya hapo watafuta kibla. Tafuta kibla kiko wapi ndio utayamam.
Wa an yakuna tayammumu, na iwe hiyo tayammumu baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia kwa nini? Kwa wakati.
Nikifupisha
Nimekifupisha?
kuna peji ya zipo
Zipo bwana.
wapo kuingia.
Wa an yakuna tayammumu, na iwe hii tayammum baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia kwa nini? Yani mtu asije akatayamam ati saa 2 asubuhi na hakuna maji, ndio saa 2 asubuhi atayamam kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Wewe unajuaje kwamba hapo saa 5 huenda maji yakarudi? Kwa hiyo usubiri ule wakati uingie, wakati wa swala, baada ya hapo ndio tayammum. Wa an yatayammama likulli fardhi, na atatayammam kwa kila faradhi. Tayammum inaswaliwa faradhi moja na sunna basi. Tayammum ikija swala nyingine, tayammum nyingine. Si tunaelewana? Yeah. Faslun furudhu tayammumi, faradhi za kutayammam khamsa ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, naqlu turabi, kuhamisha nini? Mchanga, kuchukua kupeleka katika vile viungo. Athani, pili, an-niyya, kutia nini? Nia. Athalith, mashu alwajhi, kupangusa nini? Kupangusa uso. Ya tatu, ya nne, mashu alyadaini, kupangusa nini? Mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqi ngapi? Mirfaqi mbili. Naam. Alkhamis, ya tano, atartibu, kwenda kwa mpangilio, baina almashataini, kati ya zile mashi mbili, yani yale mapigo mawili, kwenda kwa mpangilio. Pigo hili ni kwa ajili ya uso, pigo hili ni kwa ajili ya nini? Sio uanze mikono ndio ufuate uso, uende kwa mpangilio. Faslun mubtilatu tayammumi, vibatilishi vya tayammum thalatha, ni vitatu. Ma abtala alwudhu'a, kile kinachobatilisha udhu basi pia kinabatilisha tayammum. Ma abtala alwudhu'a, kile chenye kubatilisha udhu, cha kwanza hicho. Wariddatu, na kuritadi, yani mtu akiritadi tayammum yake imeharibika. Watawahumul mai, na kudhaniwa maji, kudhania kwamba kuna pahala fulani kuna maji. Ushatayammam lakini ukawa unatawahum, unadhania kwamba kuna maji pahala fulani. Lakini sharti hii Sheikh asema intayammama lifaqdihi, kama alitayammam kwa kuyakosa nini? Maji. Kama sababu iliyokufanya utayammum kwa sababu hakuna maji, kisha umeshatayammam, baada ya hapo ukadhania kuna pahala kuna maji, basi muda huo ile tayammum imeharibika, itabidi ukatafute yale maji. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Baina almashatain.
Mashateni, mapigo mawili.